Habari mpendwa mtazamaji popote pale ulipo katika ufuatiliaji wako wa channel hii Aisha's Food. Leo nimeweza kuwaleteni jinsi ya kupika donuts. Katika bakuli nimeweka unga wa ngano, nikafuatia kuweka vanilla ya unga, unaweza kutumia vanilla ya kawaida, sukari, nimeweka siagi ambayo nimeiyeyusha, yai moja na mahitaji yote nitaweka katika description box. Baada ya hapo nikafuatia kuweka baking powder pamoja na hamira. Nitachanganya kidogo kama hivyo ambavyo inaonekana. Ni muhimu kuchanganya na unaweza pia ukatumia mashine. Vile vile kama ni mara ya kwanza kuangalia chaneli hii, basi nakusihi ndugu yangu usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare na marafiki. Baada ya hapo nikafuatia kuweka maziwa ya uvuguvugu, nitaweka kiasi kiasi, yani kidogo kidogo, huku nikiendelea kuchanganya. Epuka kuweka maziwa yote kwa wakati mmoja, sababu unga wako itapelekea kutota na itakubidi kuongeza unga mwingine mkavu. Lakini unapoweka maziwa kidogo kidogo kama hivyo, inakuwa ni rahisi kutambua unga ikiwa unataka kuzidi maji ama kuzidi maziwa, yani unga wako usiwe mtepe mtepe. Kwa hiyo baada ya hapo nitachanganya vizuri na nitaanza kukanda unga mpaka pale utakapokuwa uko tayari kama hivyo ambavyo unaonekana katika video. Baada ya hapo basi nitauacha unga wangu upate kuumuka na nitaufinika vizuri kama hivyo. Unaacha kiasi cha dakika 20 inakuwa inatosheleza kabisa hamira yako kuumuka vizuri. Na hapo unga uko tayari, nitatoa hewa kama hivyo ambavyo inaonekana. Kisha baada ya hapo nitakusanya donge lote kwa wakati mmoja kama hivyo, halafu nitanyunyizia unga eneo ambalo nataka nifanyie kazi. Nitaweka unga kidogo tu kama hivyo, kisha nitaweka hilo donge la unga, halafu nitaweka unga juu kidogo kwa ajili ya pindi nitakaposukuma, yani usinasie nasie kwenye kigongo. Kwa hiyo nitasukuma kama hivyo, na katika kusukuma epuka kusukuma donge likawa flat, yani kama donge la chapati. Sawa, unasukuma tu kiasi, na pia lisiwe nene wala lisiwe jembamba sana. Na kusukuma si lazima utengeneze ile shape ya duara, yani unaweza kusukuma kwa mfumo wowote ule. Baada ya hapo nimechukua hiyo cut ya kukatia hizo ambazo zinakatiwa biskuti, sawa, tuseme ni biskuti kata, nitakata kama hivyo, lakini pia unaweza kukatia na glasi ama na kikombe ama kifaa chochote kile ambacho utakuwa uko nacho, unaweza ukatumia katika kukatia hivyo. Baada ya hapo nitachukua hiyo nozo, nitaweka katikati kisha nitatoa. Unaweza ukatumia kifuniko cha soda pia inakuwa ni sawa, yani au sorry, kifuniko cha plastiki, yani cha maji ama cha soda hizi za plastiki inakuwa pia ni sawa. Baada ya hapo utaacha apate kuumuka tena kidogo, kisha utaweka mafuta, utasubiri mafuta apate moto, utaweka donati zako humo ndani ya mafuta na usiziweke zikawa zimebanana, zisiwe nyingi sana, unaweka kiasi tu, kisha utasubiri zipate kuiva upande mmoja, utazigeuza kama hivyo ambavyo ninaonyesha katika video. Na yapendeza, yani rangi isiwe ile imekoza sana, yani iwe tu rangi tu ya kawaida, yani kama hivyo golden brown, yani inakuwa ina muonekano mzuri zaidi. Kwa hiyo hapo utasubiri ziive upande wa pili, kisha baada ya hapo basi unaweza ukazitoa kwenye mafuta, na ukishazitoa kwenye mafuta utasubiri kidogo zipoe. Unaziweka sehemu katika sahani ama katika chujio, na zikishapoa kiasi utachukua sukari ya kawaida tu nyeupe utawekea kwa juu, kisha baada ya hapo zitakuwa ziko tayari na muonekano wake zitaonekana kama hivyo ambavyo zinaonekana katika sahani. Mashallah, zilikuwa ni nzuri sana, laini, zimeiva vizuri, yani zinanyambuka vizuri kabisa, yani ni fluffy, mashallah, mashallah, mashallah. Na tumaini utajaribu hii recipe na utaipenda.
Mpaka wakati mwingine, na watakieni Ramadhan Karim. Nawapendeni sana. Bye bye.